Karibu sasa baada ya mapumziko hayo, na sasa ni habari za kimataifa. Tunisia imefanikiwa kuwaua watu watano wanaoaminika kuwa askari watiifu wa vikosi vya waasi wa Kiislamu katika milima ya Gafsa baada ya makabiliano ya risasi kati ya vikosi vya usalama vya nchi hiyo na waasi hao. Na Umoja wa Mataifa umesema mapigano nchini Yemen yatasitishwa hadi kuisha kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani kupisha misaada na huduma za kijamii kuwafikia wahanga wa vita. Tujiunge na Eagan Salla kwa simulizi zaidi asubuhi hii.
Wakati Tunisia ikifanya jitihada za kuimarisha sekta yake ya utalii iliyolega kutokana na mapigo kadhaa ya kigaidi, likiwemo tukio la majuma mawili yaliyopita kwenye fukwe za Sousse ambapo watu 38 walipoteza maisha, kati yao 30 wakiwa ni raia wa Uingereza. Uingereza kupitia waziri wake wa usalama Philip Hammond wamewataka raia wa nchi hiyo nchini Tunisia kurejea nyumbani. Kauli ya Uingereza inakuja wakati Tunisia ikiwa imejidhatiti kuimarisha usalama zaidi. Wana usalama zaidi ya 1300 pamoja na vifaa mbalimbali na vikosi vya mbwa wakiwa macho kuona matukio hayo ya kigaidi hayatokei tena. Lakini wakati hayo yakiendelea, pia Tunisia imefanikiwa kuwaua watu watano wanaoaminika kuwa askari watiifu wa vikundi vya waasi vya Kiislamu, mauaji ambayo yametokea kwenye milima ya Gafsa baada ya mapambano ya kurushiana risasi. Umoja wa Mataifa umesema mapigano nchini Yemen yanatarajiwa kusitishwa hadi mwisho wa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, kupisha misaada ya kibinadamu kuwafikia wahanga wa vita dhidi ya waasi wa Houthi na Yemen. Waasi wa Houthi mwezi wa 9 mwaka jana walifanikiwa kukamata mji mkuu wa nchi hiyo Sanaa na kuiangusha serikali ya Rais Mansur Hadi. Hata hivyo, utemi wao ulidumu kwa muda tu, kwani kuanzia mwezi wa 3 mwaka huu ngome zao zimekuwa zikisambaratishwa vikali kila kukicha na vikosi vya Umoja wa Nchi za Kiarabu unaoongozwa na Saudi Arabia. Mapambano haya yamesababisha vifo vya takriban watu 3,000 huku raia wengine zaidi ya milioni 21 wakikosa huduma muhimu za kijamii kama vile maji na chakula. Na kwa kuhitimisha, tuitizame ziara ya Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 inayofikia tamati baada ya kuzitembelea nchi tatu masikini huko Latin America. Mara hii Papa anazuru gereza lenye watu wengi zaidi na linalowazuia watukutu wa hali ya juu nchini Bolivia. Katika ziara hii Papa alitembelea maeneo mbalimbali ambapo alipokelewa na maelfu ya watu, na Paraguay ndo kituo cha mwisho cha ziara hii ya Papa.
Mtazamaji, mwisho wa habari za kimataifa, tunakwenda kwenye mapumziko mafupi. Tukirudi ni habari za michezo na burudani. Endelea kuwa nasi.